Commissioner hapa, bwana district commissioner.
A heavy provincial security team is moving in to contain fighting between pastoralists who moved to Mutito in search of pasture and the residents of Malalani and Tuambui locations of Mutito constituency. The last 4 days have seen 3 people killed and 1 seriously injured, with reports that the herders faced resistance from local residents over dwindling pasture and water. Bows, arrows and guns, including AK-47 rifles, have been used since the conflict began last Tuesday. Residents say 4 primary schools and 1 secondary school have been closed as pupils and teachers run away to safety.
Watoto wetu hawaendi shule, hatula, tumewacha maboma zetu, hakuna kitu tuko naye, hata kupata maji ni shida, na wanatupikia mabunduki.
Some residents of Malani and Tuambui locations have also escaped into Endau Hills to avoid the conflict.
Nimelala msituni siku 4 kutoka Tuesday. Tumekimbia, tumeenda kabisa.
Addressing the attendees, the area PPO Marcus Ochola urged the residents to maintain peace.
Insecurity ni jambo mbaya sana ambayo tungetaka iwe sehemu hii na sehemu yote katika hii mkoa hii na Kenya kwa jumla, sababu mahali kuna amani ndio mahali iko maendeleo. Mahali kuna mali ndio wananchi wanapata fursa ya kufanya mambo yao ya maendeleo.
Wakamba wanataka imani. Wakamba tunataka amani.
This season is usually a tough one for northeastern and eastern provinces as water and pasture land become scarce. Mala Kivila, KTN Saturday Night.